Baba Askofu, askofu wetu wa jimbo letu la Bagamoyo, waheshimiwa mavika general, waheshimiwa mapadri, watawa wote wa kike na wa kiume, wafiwa, ndugu wa marehemu na waumini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Basi nimesimama hapa kwa niaba ya halmashauri ya walei jimbo letu la Bagamoyo. Kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya Padri Peter Kunambi ambaye sisi walei ndio tumekuwa zao au baraka ya kile ambacho alikuwa akikitenda katika maisha yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yeye kuwepo duniani, lakini kwa kile ambacho amekiishi nasi tumekishuhudia katika maisha yetu. Lakini pili, nipende kutoa pole za dhati kwa Baba Askofu ambaye yeye amepotelewa au ameondokewa na askari wake ambao ndio wamekuwa wakimsaidia katika majukumu ya kitume. Nitoe pole za dhati kabisa kwa waheshimiwa mapadri kwa kuondokewa na mwenzenu ambaye ndiye mlikuwa mkishirikiana katika majukumu yenu ya kila siku. Lakini nitoe pole za dhati kabisa kwa ndugu wa marehemu ambao ninyi, sisi tumeondokewa na baba, lakini ninyi kwenu anaweza kuwa ni kaka, mjomba na hayo mahusiano mengine yote. Kwa hiyo tunatoa pole sana kwenu ninyi nyote. Lakini nitoe pole pia kwa waumini wote, walei wote wa jimbo letu la Bagamoyo na Wakristo wote ulimwenguni mote kwa namna moja au nyingine ambayo tumeweza kumfahamu Padre Peter Kunambi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, tunatoa pole hizo. Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Raha ya milele tumpe e Bwana. Apumzike kwa amani. Raha milele umpe e Bwana. Apumzike kwa amani. Basi kama kamati tendaji jimbo tunayo rambirambi ambayo tunaiwasilisha hapa, lakini nipende kutumia nafasi hii pia kushukuru parokia na parokia teule ambazo tayari zimeshawasilisha rambirambi kupitia akaunti ya jimbo. Niombe wale ambao bado tuweze kujitahidi kuhakikisha kwamba tunakamilisha zoezi hili mapema. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tutaweka hapa kikapu ambacho wale ambao watakuwa na zile rambirambi zilizoandaliwa rasmi wataweka kwenye kikapu hicho.